Picha inaanza tukimwona dada mmoja kwa jina la Lia akiwa anashuka kuelekea jalalani. Anapofika pale anamwomba mtu mmoja wapo mfuate huku akiwa anawaonyesha pesa. Na tunamwona mwamba mmoja anamwangalia tu afu anamkaushia. Wengine sasa, mimi madam, unaweza kwenda na mimi? Hapana, nenda na mimi. Basi bidada anamwangalia yule mchizi na anamwona hana shobo kabisa, hivyo anamuongelesha. Vipi kuhusu wewe? Mwamba kimya. Naongea na wewe. Mwamba anaamua kumjibu, asante lakini sina shida. Hutaki hela? Mwamba amjibu kitu yani. Unaonaje ukinitajia kiasi chochote cha pesa nikulipe ili uweze kuja na mimi? Chap, mchizi anamwashia moto. Sikia bidada, sichezi michezo ya paka na panya na watoto wakishua kama wewe, naomba uniache. Yaani mwamba amekaza, lakini bidada haelewi, anaendelea kukazia tu. Sawa, wewe niambie tu ni kiasi gani unahitaji na nitakupatia. Mwamba anachomoa betri, nipatie milioni 5 afu nitakuja na wewe. Lengo la kusema milioni 5 ili bidada amuache. Ghafla bila hata kusita, bidada anachomoa pesa kwenye mkoba wake. Mwamba anashangaa tu, yani haamini. Aya, hizi hapa, wauni wake sasa. Chukua mwanangu, chukua. Hivi kumbe upo serious? Ndiyo, tumekubaliana. Mwamba hana namna, hivyo anakubali. Sawa, hizo pesa wapatie marafiki zangu, alafu nakuja na wewe. Okay, sawa. Wauni wake wanarukia hela tu. Asante sana Vincent, asante. Na pale tunamwona bidada akiondoka na mwamba. Basi upande mwingine tunamwona bidada kwa jina la Gabi akiwa ametulia home. Maana anasikia mtu anagonga mlangoni. Hivyo anaenda kufungua mlango. Ili baada ya kufungua hivi anamwona rafiki yake Lia akiwa amefika na Vincent home kwake. We Ria, ni nani huyo? Mimi ni Vincent. Chap, mwamba anajitambulisha. Ngoja kwanza, unaenda wapi? Gabi anawaka kweli baada ya kumwona muhuni alivyo mchafu. Lakini Lia anamtuliza, nitakwambia tu Gabi, naomba niamini, mimi si rafiki yako, naomba niamini tu. Gabi hana namna, kwani Ria ni rafiki yake sana, hivyo anakuwa mpole tu. Baada ya hapo Ria anampeleka kwenye chumba atakachokuwa analala. Akiwa pale anamwambia kuna bafu unaweza ukaoga. Na baada ya kusema hivyo bidada anaondoka. Basi pale sebuleni tunamwona Ria na Gabi wakiongea. Haya, niambie sasa ni kwa nini umemleta mtu wa mtaani kwangu? Hivyo Ria anamwambia rafiki yake, Gabi namuhitaji Azugi kama mchumba wangu tu. Kwani wazazi hawanielewi na wananilazimisha nioane na Dennis na mimi simtaki. Ndiyo, lakini angalau Dennis ambaye ana hela na ana nyumba, na ukizingatia wazazi wake ni matajiri Nigeria nzima. Yaani Gabi wewe hujui tu, yule ni mtoto wa mama. Alafu kazi yenyewe katafutiwa na mamake, lakini anavoringa sasa. Yaani bidada anamshushua Dennis kinoma. Basi tunaonyeshwa flashback ya mahusiano ya Dennis na Ria kitambo hicho. Vipi kipenzi, kazi ilikuwaje? Dennis anamwangalia tu afu amjibu kitu. Bidada anaendelea kujiongelesha tu, lakini mwamba yupo busy na simu yake. Vipi kuhusu mama yako, anaendeleaje kipenzi? Ngoma nagwa, yani mchizi amjibu kitu. Kuona hivyo bidada anajisikia vibaya kinoma. Yaani Gabi acha tu, mimi siwezani na Dennis kabisa, lakini wazazi wangu ndo wananilazimisha. Ria, siamini ni kwa nini umefanya haya maamuzi. Ukizingatia mtu mwenyewe humjui, alafu ni mchafu sasa. Yaani ni Mungu tu ndo anajua mara ya mwisho huyo Vincent ameoga au hata kufua zile nguo. Manake mimi sijui lini. Haya Ria, niambie. Je, kama ni mwizi, tunalala afu asubuhi tunakuta kila kitu hakipo ndani. Au labda ni muuaji na usiku tumelala akatuua. Je, utajua? Yaani Gabi anakisia tu kwani ameingia na wasiwasi sana. Hapana Gabi, sidhani kama yupo hivyo. Oh, kwa hiyo umemjua ndani ya masaa tu. Hapana Gabi, simaanishi hivyo, lakini nahisi Vincent ni mtu mzuri tu. Naomba unisaidie kwa hili Gabi, mimi si rafiki yako. Sawa Ria, kwa mfano nikasema nimekubali, je, una mpango gani? Nitampeleka kwa wazazi wangu na nitawaambia nina mpango tuoane naye. Wakiona hivyo tu wataacha kunisumbua, na baada ya hapo nitamrudisha nilikomtoa. Ria, kirahisi hivyo? Ndiyo Gabi. Sawa. Gabi anashindwa hata kuongea yani. Basi ile baadaye mwamba anatimba pale sebleni na anakutana na Gabi. Yaani ni kuangaliana tu. Sio muda Ria anatokea na msosi, kitu cha wali kuku na juisi baridi kwa ajili ya Gabi. Mwamba kuona vile anakenua tu kwani na ubao sio kitoto. Lakini anaishia kuangalia tu, njaa kali na kusema hawezi. Vincent, una njaa? Ah, hapana. Bila kuchelewa bidada anajiongeza na anaenda jikoni na kumletea msosi wake. Chukua hichi yule. Mwamba akulaza damu kabisa. Yaani anachukua ule msosi na anafikia kinoma. Basi ile baadaye tunamwona mwamba akiwa anarekebisha TV chumbani kwake kwani ilikuwa haifanyi kazi. Akiwa katika tukio, Gabi anatokea na kumuona. Wewe unafanya nini? Nilikuwa narekebisha TV kwani haifanyi kazi. Hapana, itakuwa unataka kuiuza au unataka uiuze kama scraper. Chap, Lia anaingilia kati. Gabi, kuna nini? Ona anajaribu kufungua TV akauze kama spare. Chap mchizi anakanusha. Samahani, TV ilikuwa haiwaki hivyo nikaona niirekebishe tu, sio kwa nia mbaya lakini. Ria, naomba ushughulikie hili jambo, kichwa kishaanza kuniuma yani. Kwa hasira Gabi anaondoka pale. Gabi hamuelewi kabisa Vincent, sema hana namna. Basi ile baadaye Ria anajaribu kumuongelesha kumtoa mawazo, lakini bado bidada ana mudi mbaya. Haikuchukua muda, mara ghafla anaingia msimamizi wa nyumba. Ria anawaka, unawezaje kuingia ndani ya nyumba ya mtu bila hodi? Msimamizi anamwambia, naweza kufanya chochote ninachokitaka, mimi ndio msimamizi na Gabi hajanilipa kodi. Sio kweli, nimekulipa juzi tu. Juzi sio leo, kodi imebadilika. Huwezi kuendelea kunifanyia hivi, huu ni unyanyasaji, kwani nimeshakulipa hela nyingi sana. Kama ukubaliane na mimi unaweza ukaondoka hapa, sijakuomba ukae.
Naomba basi muda, nitakulipa tu. Naona ushaanza kuingiza na wanaume nyumbani kwangu, ushapageuza hapa roji. Kusikia hivyo Vincent anamwashia moto. Unajua anachokifanya ni kosa la kisheria eh? Usiwe mnyonge Gabi, haruhusiwi kuongeza kodi bila taarifa wala mkataba, na unaweza kumshtaki kwa hilo. Oh, kwa umeleta mwanasheria Gabi. Hivi unafikiri we ni nani? Ninajua watu ambao wanaweza kumfunga kwa hichi anachokufanyia. Kusikia hivyo mwamba anakuwa mpole. Basi naomba tuyajenge ndugu zangu, hamna haja ya kwenda mbali. Mwamba kaisha kanyaga yani. Hivyo anakuwa mpole na anasepa kinyonge. Baada ya hapo Gabi anamshukuru sana Vincent. Sawa Gabi, uwe makini tu usionewe tena. Baada ya kusema hivyo Vincent anasepa pale. Basi siku iliyofuata Vincent anaomba kurudi mtaani kwani makubaliano yake na Lia yameisha. Lia anamwomba sana mwamba abaki kwani hajakamilisha lengo lake kwa wazazi wake. Vincent na Lia wakiwa wanaongea, Gabi anatokea na kumwomba Vincent akamrekebishie TV ya chumbani kwake kwani imeharibika. Bila kusita mwamba anakubali. Kumbe ni njia ya Gabi kumuonesha Vincent kuwa anamwamini na anamuomba msamaha. Akiwa ameondoka, Gabi anamwambia Ria, unatakiwa umpeleke kwa wazazi wako, unasubiri nini? Sijui tu Gabi. Sawa, usiwaze, nitakusaidia kumweka sawa ili mambo yako yaende vizuri. Basi upande wa chumbani Vincent akiwa anarekebisha TV, Ria anaenda kuongea naye na anampelekea nguo akimuomba ajiandae ili akazuge kama mpenzi wake kwa wazazi wake. Katika harakati za kujiandaa tunamwona Ria akijiweka sawa, na upande mwingine tunamwona Gabi akimweka Vincent katika mkao wa kidoni. Basi masaa kadhaa baadaye tunamwona bidada akiwa tayari. Sio muda mrefu mwamba naye anatokea. Bidada kumuona tu hivi anaishia kuganda kwa mshangao, yani moyo wake umeshayeyuka wote. Yani mwamba kawaka kinoma, yani ashikiki, sio yule tuliokuwa tunamjua. Na pale tunamwona Vincent akitangulia nje. Wakiwa wawili pale ndani, Ria anamshukuru sana Gabi. Wow, asante sana Gabi, umenisaidia sana. Basi upande mwingine tunaona wazazi wake na Ria, na pale mamtu anajaribu kumwambia mpenzi wake wamwache mwanao kwani wanampelekesha sana. Mzee haelewi. Hapana kipenzi, mimi nataka hayo na maisha mazuri tu, kwani tulipotoka sisi ni pagumu sana. Lakini inabidi tumpe nafasi yake, tunambana sana. Inabidi tufanye hivyo, hajui chochote kuhusu maisha. Ni vyema akiwa katika mikono salama, kwani sisi hatutoishi milele kipenzi. Sawa, lakini kishingo upande kwa kweli. Sio muda Ria anafika nyumbani kwao. Pale mama yake anampokea, lakini mzee wake anamwashia moto. Ulikuwa wapi Ria? Tumekupigia simu sana lakini upokei. Nisamehe baba, nilikuwa na mpenzi wangu. Mpenzi wako yupi huyo kama sio kutudanganya? Manake tulimpigia Dennis. Hapana baba, sikudanganyi, sio Dennis. Mimi na yeye tuliachana. Kusikia hivyo mzee anavua na miwani. Nini? Sawa, hem tuambie ni yupi huyo uliyekuwa naye? Tunahitaji kumjua, mpigie simu mwambie aje, ninahitaji kuonana naye sasa hivi. Chap, Vincent anatokea pale. Good afternoon sir, good afternoon madam. Ile bimaza kumuona tu hivi anajisemea, hapa mwanangu amepata. Baada ya kujitambulisha kwa wazazi wake na Ria, mzee anauliza tena jina lake kwa uhakika zaidi. Vincent, si ndio? Ndio mzee. Lakini mbona kama sura yako sio ngeni machoni kwangu? Sijajua kuhusu hilo mzee, lakini sidhani kama tushawahi kukutana. Chap, Bimaza anaingilia kati mambo yasije yakaharibika. Basi naomba tukapate msuso pamoja mezani, maanake nimetoka kupika sio muda. Wakiwa pale mezani, Bimaza anatoka kuongea na mtu kwenye simu. Hello?
Mrs. Kuka, hicho kitoto chako cha kike kimeniumizia mwanangu. Yaani hakipokei simu wala kujibu meseji za mwanangu. Niambie, sasa ndoa tuliyopanga kati yao mbona kama imeingiliwa mchanga?
Usio na wasiwasi madam, kila kitu kipo sawa, ndio tunajaribu kuongea naye.
Fanya hilo jambo haraka sana Mrs. Kuka. Kumbuka tumeisaidia sana familia yako, usitake kutugeuza sisi maadui. Tutawaangusha nawaambia.
Kumbe Bimaza alipanga ndoa kati ya mwanaye na mtoto wa gavana na sasa yamefika shingoni, kwani Lia amekataa kuolewa na Dennis. Afu mke wa gavana akamwambia anakuja nyumbani kwake ili Dennis na Ria waweke mambo sawa. Haya basi, muda wa msosi, Bimaza anamuuliza Vincent maswali kumjua zaidi. Kijana, ulikutana vipi na binti yetu? Tulikutana naye nilivyokuwa natoka kwenye kikao, nilimkuta akiwa na shida na gari lake, hivyo nikamwomba nimsaidie, kwani nisingependa kumuona akiendelea kupoteza muda bila msaada. Tuliweza ongea mambo mawili matatu pale na Mungu anajua, tukabadilishana namba na sasa tupo mbele yenu. Mzee sasa. Oh, sawa, niambie kijana, una kazi gani kwa ajili ya kuendesha maisha yako? Mimi nahusika na real estate mzee. Mzee kusikia hivyo anasema, hongera sana. Tayari hapo anajua pesa mingi sana, hivyo binti yake hatopata shida. Sawa, vipi kuhusu mzee wako, anaitwa nani? Anaitwa Chief Ferdinand. He, sema kweli? Ndiyo, kwa nini? Baba yako alikuwa bosi wangu bwana, tena kwa muda mrefu sana na alinisaidia sana. Yaani kila kitu unachokiona hapa ni kwa sababu ya mkono wa baba yako. Nilijua tu sura yako ilikuwa sio ngeni kabisa kwangu. Yaani siamini kuwa damu yake ipo ndani ya nyumba yangu. Yaani hii ni baraka sana. Yaani Vincent haelewi yani. Naomba mniambie kivipi? Naam, basi tunaonyeshwa flashback ya miaka 10 nyuma ambapo Chief Cook alikuwa ni mlinzi, mpishi na mshauri wa Chief Ferdinand Mwaboko, tajiri mkubwa aliyetikisa Nigeria kipindi kile. Kuka na Chief Ferdinand walikuwa na mahusiano mazuri sana, kwa kuwa Kuka alifanya kazi kwa muda mrefu na uaminifu sana nyumbani kwa Chief Ferdinand.
Chief Ednand na Kuka walikuwa na ukaribu sana kiasi cha kuwa ndugu. Kutokana na ukaribu ule, Chief Ednand aliweza kumtambulisha kwa wafanyabiashara wakubwa sana huko Nigeria, kitu ambacho kilimfungulia njia ya maisha mapya ya kujitegemea na kuwa mtu anayeweza kusimama peke yake. Baada ya flashback hiyo, tunamwona mzee Kuka akimwambia Vincent, baba yako ni mtu mwema sana, naomba niambie vipi anaendeleaje? Manake nimejaribu kumtafuta sana kwa miaka mingi lakini nimegonga mwamba. Nimefika nyumbani kwenu mara nyingi sana lakini sikufanikiwa hata kidogo kuonana naye. Mzee alifariki. What? Ndiyo, miaka mingi sana. Kivipi kijana? Nini kilitokea? Kabla hata stori hazijaisha, ghafla tunamwona Mrs. Smith akitokea na mwanaye Dennis. Hey baby, nilikumisi sana. Achana na mimi wewe. Yaani bidada anamnawa muuni. Sharp Dennis anawaka baada ya kumwona Vincent. Mwamba ni kufoka tu, lakini Vincent naye sio kinyonge. Kuona vile Mrs. Smith naye anawaka. Kwa hiyo tumekuja hapa ili mtuaibishe. Mnataka kuanzisha vita eh? Mrs. Cooker anawahi kutuliza mambo akidai Vincent ni family friend na alikuja kuwatembelea tu. Hivyo wanakuwa wapole. Sharp mwamba Vincent anajikataa na tunaona Ria naye akiondoka pale kwa hasira. Dennis anamuita tu lakini bidada hata ashtuki. Mrs. Cooker akiwa amebaki na Mrs. Smith na Dennis anawaomba akae ili akaongee na binti yake. Basi kwa upande wa nje, kabla Vincent hajasepa, Mr. Cooker anamuwahi. Vincent, subiri kwanza kijana. Naomba uniambie maisha yalikuwaje baada ya kifo cha babako? Mzee, kusema kweli maisha hayakuwa vizuri kabisa. Yaani mambo yote yaliharibika. Niambie kivipi kijana? Basi tunaonesha flashback ya miaka 5 nyuma. Huko tunamwona Mr. Ednand akiwa hoi kwelikweli. Pale anampigia kijana wake Vincent ambaye kwa wakati huo alikuwa anasoma Marekani. Vincent mwanangu, naomba uje nyumbani haraka. Ninahitaji tuonane, sina muda kabisa. Sawa mzee, ngoja basi nikate tiketi ya ndege na kuja haraka sana. Yaani mzee wake Vincent yuko hoi kinoma. Basi siku iliyofuata tunamwona Vincent akiwa amefika nyumbani. Wakiwa sebleni, Vincent anamwambia mzee wake, naomba niwapigie marafiki zako watusaidie mzee. Hapana, sina marafiki Vincent, hamna mtu anaweza kutusaidia kwa wakati huu. Basi tutaenda kwenye hospitali nyingine ili waweze kukusaidia mzee. Hapana Vincent, siwezi kupona tena, ukizingatia sina hela kabisa na biashara zangu zinadondoka. Yaani nimetumia kila kitu nilichonacho kujiweka sawa, lakini imeshindikana. Baba, basi tutafanya hata kutumia hela zangu za akiba ili ukatibiwe. Hapana Vincent, hamna mategemeo juu yangu tena. Yaani Vincent anajaribu kumshawishi baba yake, lakini mzee anachumua betri tu. Ni huzuni sana kwa Vincent kwani anatamani sana amsaidie baba yake, lakini mzee anatema maneno mazito kwelikweli kwa kijana Vincent. Hii inamuumiza sana mchizi, kwani anajua hamna namna tena ya kumsaidia mzee wake. Siku zinaenda na hali ya Mr. Ednand inazidi kuwa mbaya sana. Akiwa sebleni ule usiku anajaribu kuwapigia mapartners wake wamsaidie kumlea Vincent, kwani anajua hana muda mrefu kabisa. Lakini mzee anaishia kukatiwa simu tu. Halo? Halo? Hey, amekata. Yaani mzee hali ni mbaya sana. Hii yote ni story ambayo Vincent anampatia Mr. Cooker. Basi wiki kadhaa baada ya Vincent kumstiri mzee wake, anakaa nje ya nyumba akiwaza afanye nini. Maana hajui pa kuanzia na hana ramani yoyote, na ukizingatia maisha yameshampiga tayari. Akiwa pale mara anasikia mtu akigonga geti. Anavyoenda kufungua hivi anakutana na mchizi mmoja ametinga suti. Bila kupoteza muda mchizi anajitambulisha kuwa ni mtu kutoka benki na anamjulisha kuwa baba yake aliweka dhamana ya nyumba alivyokuwa anachukua mkopo kutoka benki hiyo, na anamwambia muda wa kulipa umeisha, hivyo benki itataifisha nyumba hii kwa ajili ya kurejesha hela yake, na una siku 21 za kuondoka hapa. Kusikia hivyo mchizi anazidi kuchanganyikiwa yani. Basi wiki kadhaa baadaye mwamba anaamua kuhamia mtaani akitafuta kazi ndogo ndogo za kuendesha maisha, ikiwemo na kubeba mizigo ili apate hata hela ya kula. Yaani mchizi amepigika sana na hana ramani yoyote. Mchizi akiwa mtaani alikuwa na tabia ya kwenda jalalani kuokota chochote kitu kinachofaa kuuza ili kuendesha maisha yake. Sasa siku hiyo aliyoenda ndio alikutana na Lia ambaye alimlipa ili waweze kuzuga kama mpenzi wake mbele ya wazazi wake. Basi tunarudishwa upande ambao Vincent alikuwa akimuelezea Mr. Cooker kilichotokea. Nilitoka katika utajiri mpaka kukosa kila kitu. Yaani nilikuwa nalazimika kuomba hadi chakula muda mwingine angalau hata nisilale njaa. Kusikia hivyo mzee anashtuka sana. Hii inamuumiza sana kwani ndugu wake na Mr. Ferdinand ulikuwa hauna kikomo. Na upande wa ndani tunamwona bidada akisikiliza ukweli mchungu kutoka kwa mwamba Vincent. Baada ya hapo Ria anarudi sebleni. Anavyofika tu Dennis anamwashia moto. Nisikie Ria, mimi sio mtoto, lazima tufunge ndoa. Nimesema niache. Chapu mzee anaingilia kati na anawazuia kumsumbua binti yake. Mrs. Smith sasa. Mr. Cooker, naomba usijaribu kunitibua kabisa. Dennis anamlazimisha Ria tu. Unakuja na mimi, lazima tukafunge ndoa. Sio muda mwamba Vincent anaingilia kati. Mwache, si amesema hataki. Utanifanya nini wewe mtoto wa mama? Hajakaa sawa, anakula jalo. Jeb, mwamba chini. Oh, umemfanya nini mwanangu? Nitakuharibu wewe kijana na familia yako yote. Naona unijui mimi ni nani. Sikia madam, sina maisha unayoweza kuyaharibu. Mama kanipiga ngumi usoni. Pole mwanangu, pole. Mr. Cooker, nitahakikisha unajutia hili maisha yako yote.
Mr. Cooker anamwashia moto. Naomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Nakwambia utajutia. Nimesema toka nyumbani kwangu sasa hivi. Utajutia hili nakwambia kabisa Mr. Cooker. Chap, Mrs. Smith na mwanaye wanasepa. Mr. Cooker anamwambia Vincent, sogea hapa kijana. Vincent, nina deni kubwa sana kwa baba yako kwa kunisaidia mimi kipindi cha nyuma. Yaani mafanikio yote haya ni kwa sababu yake. Sikuweza kupata nafasi ya kumshukuru, lakini sasa hivi ninayo kupitia wewe. Nitakusaidia kivyovyote unavyotaka kijana, mpaka ufanikiwe. Kuwa na amani kabisa kijana. Basi wiki kadhaa mbele Vincent anaenda kumshukuru Mr. Cooker kwani alimsaidia kupata dili la kazi. Asante sana mzee, nimefanikiwa kupata lile dili ulioniunganisha nalo. Kusikia vile mzee anafurahi sana. Ah, wow, hongera sana kijana, yaani sijui hata niseme nini. Asante sana Mr. Cooker, umenisaidia sana. Namshukuru sana baba yangu kwa kutenda wema kwako. Vincent, narudia hii ahadi, sitoacha kukusaidia mpaka pale utakapofanikiwa katika maisha kijana. Hongera sana. Basi ule usiku tunamwona mchizi akitembea na Ria nje ya nyumba. Pale wawili wale wanapiga stori mbili tatu. Katika stori Ria anafunguka kumpenda sana mchizi. Yes, na hapo ndio mwisho wa picha letu kali kabisa ilijulikanalo kama Love Unscripted. Asante kwa kutazama mpaka mwisho. Shouts out for the support. Basi kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili upate taarifa kila ninapopandisha video mpya. Pia comment, like na share kuisaidia channel kukua. Thanks again for the support guys. Hala, over and out mafamilia.